Wanasema takribani washukiwa sita wa Al-Shababu wameuawa katika shambulio la kuvizia la vikosi vya usalama vya Kenya katika eneo la Kumba katika mkoa wa Lamu siku ya jana Jumatano. Polisi wamesema pia walinasa vifaa muhimu. Mahali walipotokea katika mashambulizi hayo ni msitu wa Boni ambapo baadhi ya wanachama wa kundi hilo imesemekana walikuwemo. Jeshi la Kenya limeanzisha mashambulizi hayo. Wafanyakazi hao walisema kwamba baadhi ya wanaume wa Al-Shababu walifanikiwa kutoroka. Umma unashauriwa kuwa macho kwa sababu operesheni hiyo inaweza kusababisha kuongezeka kwa shughuli za kundi hilo, alisema afisa mmoja. Miongoni mwa waliouawa ni mtu anayeaminika kuwa ni asili tofauti na Somalia na Waafrika wengine ambao mamlaka inaamini kuwa ni raia wa kigeni. Shambulizi hilo lilijiri baada ya kupokea taarifa za kijasusi kuwa kundi hilo lilikuwa likipanga mashambulizi katika eneo hilo. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza jeshi la angani nchini Kenya. Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameandikisha historia nchini Kenya kwa kuteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kitengo cha jeshi la angani katika majeshi ya ulinzi wa Kenya ni KDF. Uteuzi wake umetangazwa na idara ya ulinzi baada ya kuidhinishwa na Rais William Ruto ambaye pia amemteua Jenerali Charles Kahariri kuwa mkuu wa majeshi. Jenerali Kahariri alikuwa anashikilia wadhifa huo akiwa luteni jenerali baada ya kifo cha Jenerali Francis Omondi mwezi Aprili katika ajali ya ndege. Meja Jenerali Ahmed amekuwa mwanamke wa kwanza katika miaka 10 iliyopita kupandishwa cheo kuwa brigedia na tena kuwa meja jenerali na kuongoza taasisi muhimu katika jeshi kama vile kuwa kamanda wa chuo cha mafunzo ya kijeshi cha KMA kule Lanet katika kaunti ya Nakuru. Kabla ya uteuzi wake alikuwa katika chuo kingine cha mafunzo cha Nairobi Defence College mjini Nairobi kama mmoja wa wakurugenzi. Jenerali Ahmed alianza kazi ya wanajeshi mnamo mwaka 1984 alipojiunga na jeshi la Kenya. Mwaka mmoja baadaye alijiunga na chuo cha mafunzo ya KMA kupata mafunzo ya kijeshi na kitaaluma kabla ya kufuzu na kuwa luteni kiwango cha chini na kuwa katika kitengo maalum cha kinadada katika jeshi la Women's Corps. Baada ya kuvunjwa kwa kikosi hicho alijiunga na jeshi la angani Kenya Air Force na kujumuika kazi zake katika taasisi mbalimbali kwenye kambi za jeshi la angani na za Moi Air Base Nairobi na kuipikia Air Base Nanyuki. Mnamo mwaka 2017 Rais Uhuru Kenyatta alimteua kuwa brigedia wa kwanza wa kike katika jeshi la Kenya, na baada ya uteuzi wake mabadiliko makubwa ya kuwajumuisha kina mama katika uongozi jeshini ameshuhudiwa kama katika kitengo cha mawasiliano ambacho kinaongozwa na Brigedia Zipora Kioko, kitengo cha sheria kinachoongozwa na Brigedia Vioni Karubo na mkurugenzi wa taasisi ya usalama na amani IPSTC Brigedia Joyce Sitei na afisa anayesimamia kitengo cha kubuni ramani Brigedia Caroline Musia. Katika uteuzi wa Alhamisi hii, rais amemteua Meja Jenerali John Omenda ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi la angani kuwa luteni jenerali na kushikilia wadhifa wa naibu mkuu wa majeshi. Meja Jenerali Paul Owilo anakuambia amekabidhiwa wadhifa wa mkuu wa majeshi la majini, huku maafisa wengine wakipandishwa madaraka kutoka ubregedia na kuwa meja jenerali na kuteuliwa pia kuongoza taasisi mbalimbali.